Ile black yote ikaanza kuanguka chini na kukamea ngozi ingine. Na ile ngozi ikaanza kumea mpaka manyoya hivi. Hizi manyoya zilikuwa kwa mguu. Hizi nywele nywele zikaanza kurudi. Daktari akasema ukiona zikirudi hizi, hii damu sasa imekubali. Hii kitu ni kama imeshindwa sasa. Wakaniambia ile kitu imebaki sasa ni kule chini.
Mm.
Hizi nyama haziwezi rudi. Hii kitu hata ukifanyiwa namna gani, kule chini haiwezi rudi nyama.
Haitarudi.
Nikaambia hapana, Mungu anaweza. Kama mifupa migumu migumu katika kitabu ya Ezekieli. Mifupa ambayo ilikuwa imekauka ilirudi uhai.
Mm. Mm.
Wale ni watu walikufa miaka mingi na ile mifupa ilirudi uhai.
Mm. Mm.
Na mimi sijakufa, hata yangu itarudi.
Ni nini hawezi fanya? Mm-hmm.
Hata yangu, hakuna kitu kigumu mbele za Mungu.
Kweli, kweli kabisa.
Wacheni tungojee.
Amen. Mm.
Nakumbuka kuna wakati surgeon mmoja alikuja akaniambia, sasa wewe nataka tu kaa chini uniambie hii imani unatoa wapi? Kwani kuna mambo ushaiona Mungu akifanya huko mbeleni? Nikamwambia namsikizaga, ni yeye ameniambia nisimame.
Mm.
Maana hata kuna kitu hata nyinyi anataka kumfundisha. Akaniambia mimi niko na degree nyingi sasa.
Nasoma nini ingine?
Ni kitu gani kingine? Nikamwambia kuna kitu kingine haujui. Kuna maarifa ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndio nataka kupea wewe. Na hii ukisoma na hii itakubadilisha.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Maana itafika mahali hamutakuwa mnakimbilia kukata miguu.
Mm-hmm.
Sasa yule jamaa akaniambia, leo ambia Mungu wako sasa tumempa usiku mmoja tu. Kama hata kuja by tomorrow morning, sasa utasaini kwa nguvu wewe sasa.
Mm-hmm.
Hautakubali ukufe.
Yes.
Kwani unaweza kata mtu na nguvu?
Nikamwambia siwezi saini kwa nguvu. Hapo kwanza ukileta makaratasi hapa ninajielewa.
Yes. Mm-hmm.
Kwa hivyo sita saini.
Unajijua.
Ninajijua.
Mm-hmm.
Wakaniambia hapa tutakuandikia kwamba umekataana mashauri ya daktari.
Yes.
Kwa hivyo utolewe Kenyatta. Nikamwambia enda uandike.
Ni sawa tu nitatoka.
Enda uandike, nitatoka. Hey, wakaona huyu mtu ni kama hatishiki.
Yes.
Sasa hapo ndio wakasema kuna venye kulienda kukashauriwana mahali ya kwamba si huyu mtu mnyime dawa za uchungu ndio apate uchungu kidogo. Akubali. Na nilikuwa nikaona siku ya kwanza na pili na tatu sipewi dawa.
Waka withdraw painkillers.
Nikapigwa na uchungu mpaka siku moja nikaamuka usiku. Nikaangalia pale madaktari wamekaa, nikasema hey, nitawaita. Nitawaita niwaambie wakuje.
Ai.
Nikasema nikasema nikasikia zinaambia washa. Nikarudi.
Ukaachana na wao.
Nikavumilia. Ujue unalia usiku kucha.
Mm.
Unapewa chakula haikuliki. Mwili saa hiyo nilikuwa nimekonda. Mayafu anakuja kuniosha mwili hata nguvu hauna.
Mm-hmm.
Hata kujiosha mwili hivi kushika kitambaa ujioshe hivi hauwezi.
Yes.
So nikiwa pale wakati huo nilipewa usiku mzima, niliambiwa ahubiri, tuombeni ili huyu daktari ajue kuna Mungu.
Yes.
Tukaingia katika the whole night, si kulala. Asubuhi wahubiri wangu ni wengi mno.
Mlikuwa wahubiri wangapi?
So tulikuwa tunashikana kwenye group, tulikuwa tumefungua group.
Mm. Yes. Yes. Ya maombi.
So ya maombi.
Mm-hmm.
Sasa tunaingia wote, tunalala pale the whole night.
Mm-hmm.
Tulilala hiyo usiku the whole night.
Mm-hmm.
Asubuhi ndio sasa nasi akaitwa. Kuja ufungue tuone kama Mungu wake amemtembelea.
Mm.
Najua sasa anaongea na miaka ile.
Yes.
Wakati walifika pale, nasi kufungua Mungu akapiga nduru. Akasema kujeni muone maajabu ya Mungu. Akauliza kwani kuna nini? Akamwambia kujeni tu muone. Mimi unajua nilikuwa ikifungua nafunga macho. Juu siku nataka kuona hiyo mifupa.
Mm.
Kwenda kuangalia hivi hata mimi nikastuka, juu nilikuta ile mifupa sasa yote imefunikwa na nyama. Yote sasa naona iko red. Na ni mguu ambao ulikuwa hauna damu. Imefunikwa iko red. Daktari kwenda kuja kushika damu sasa inawamwagikia. Inamweka everywhere. Sasa wanajaribu wanasema hii ni damu inatumwagikia na ilikuwa haikuji huku.
Mm.
Wakasema hii mishipa yake inaonekana imefunguka na damu imekubali kuja kwetu.
So dawa inashuka chini. I mean, damu inashuka kwa mishipa sasa.
Dawa damu inashuka. Akasema ukiona ikishuka sasa,
Miguu inapata uhai sasa.
damu haiogopi ile nini bakteria. Maana waliniambia kwamba mguu mwenyewe uko na defensive, damu inajidefend isiende kuchukua hiyo germs ipae nao kwa moyo.
Mm.
Kwa hivyo inaenda ikitoroka. Sasa wakasema ukiona damu imekubali, hii damu imeshindwa.
Mm.
Sasa wakasema, wakaniuliza na nyama zinaweza kuwaje zimegrow usiku mmoja tu na jana hakukukua. Wanaambia nasi hebu tutapicha za jana. Wakamuonyesha jana zilikuwa hivi na saa hii iko hivi. Hakuna comparison. Ile mifupa ilikuwa inaonekana mishipa yote imefunikwa na nyama vizuri sana.
Mm.
Sasa wakasema basi mtumishi imekubali. Kule kulikuwa kumekauka huku juu kote kukamwagika, ikarudi mguu nomo. Wakaniambia imekubali hii. Sasa wakaniambia ni kidonda tu hii tutaponyesha hii mguu imekubali.
Mm.
Sasa wale after saa 6 hivi Kenyatta ilikuwa imejaa hivi, si watu, madaktari wametoka kona zote. Hata kuna mmoja alikuwa ametoka Benin, alikuwa amekuja kuniona Bereni, akasema acheni huyu mtu amini Mungu. Aliposikia ile ametereka akakuja akasema, nilimwambia there is a miracle performing God. Na mtu akisema anangojea Mungu, haraka ni ya nini?
Muache angojee Mungu wake.
Haraka ni ya nini? Ngojeni, ngojea Mungu wake. Si unaona Mungu wake amefanya. Akasema acheni nimwambie. Unaona hawa watu wote wamelala hapa. Hawa si daktari wanahitaji. Hawa wanahitaji kunenewa ya kwamba kuna uwezo na kuna nguvu. Roho zao ziamini, wataamuka. Lakini hata ukipea dawa mtu ambaye hana imani, atakufa tu hapo.
Atakufa kweli.
So akasema ni wangapi wameenda? Unajua walienda watu wengi sana tena nikiwa pale. Walikufa wengi. Hata kuna mhubiri alikuja pale, nilikuwa nimesikia Reverend amekuja nikafurahi. Tutakuwa tunaomba na yeye. Tuliomba na yeye usiku moja. Asubuhi nikasikia mtu ameniambia, kwani hawa wamezima mataa na bado ni usiku. Nikajua huyu ni saa 3. Huyu macho imeenda. Akaniambia, hawangezima taa hivi. Saa hii bado ni usiku.
Bishop.
Hawa watu wako na madharau sana.
Wanazima aje taa?
Nikamwambia hata mimi nimeshangaa sana, wanazima stima usiku. Nikajua huyu macho imeenda.
Yes.
Saa 9 ikifika, akaanza, nikasikia mtu anasema, tulikuwa pale na Daudi. Nikamuuliza Daudi mgani? Hata ni Yohana ndiye amepita saa hii. Yohana amepita. Nikajua huyu ako kwingine.
Yes.
Saa 9:30 mzee akaenda.
Ameenda.
Walikufa wengi.
Alifuata Daudi na Yohana.
Alifuata Daudi. Aliona Daudi na Yohana akaenda. Watu walikufa wengi tena. Ilikuwa inafika mahali mpaka wewe mwenyewe unakaa pale unajua mpaka mtu ambaye atakufa next time. Umekaa na hao amekufa mpaka sasa umejua. Sasa daktari akaniambia, unaona wenzako venye wameenda. Nikamwambia hata yule mlikata jana bado walikufa. Kuna mwingine walikata na akakufa. Kwa hivyo mimi sitakubaliana na nyinyi.
Yeah.
Wacha niongojee Mungu. Mimi sitaenda, niko hapa, lazima nitoke nikahubiri Injili. So niliendelea, wakakuja wakatibu mguu, wakauangalia, wakauangalia. After mwezi mmoja nikawa sasa nimeacha miti. Daktari akakutana na mimi nikitembea sasa vizuri tu bila miti sasa. Akaniambia finally, finally Samuel, you have made it.
Yes.
Umepigana vita na wanadamu na mapepo na ushawi na kila kitu na hatimaye umesimama.
Kweli kabisa.
Nikamwambia there is God in heaven.
Amen.
Yule ambaye Martin wa pale, Martin alikuwa amekasirika na mimi kukataa kukatwa mguu. Alikuwa ameniambia ujue ni mimi napeaka watu ruhusa kutoka. Kwa hivyo naweza sema hautatoka Kenyatta mpaka siku ile nitasema wewe. Nikamwambia sikiza Martin, sio wewe unapeananga ruhusa.
Bas.
Ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Akaniambia Mwenyezi Mungu anapeana aje na ni mimi na sign hizi vitu.
Yeye ndio kusema.
Ni mimi na sign hii kitu vizuri ndio uweze kutoka, hata kama hauna pesa na kutetea unatoka.
Yeye ndio utoke.
Sasa Mungu hapa anaingilia wapi?
Anaingilia wapi hapo?
Nikamwambia nikwambia anaingilia wapi? Hawa watu wote unaandikia ni wale ambao ni wazima. Hauwezi ukakaa na mtu mzima kwa hospitali.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo ni Mungu anawaponya. Akiwaponya sasa unakaa nao aje hapa watu wazima, lazima wafungue waende.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo hata mimi siku ile nitapona, ni wewe bado utanipa ruhusa.
Yes.
Na hivyo umesema unasaidiaga wale watu hawana pesa, hata mimi najua bili yangu ni kubwa, bado hata ni wewe hata utanisaidia.
Utanisaidia. We Bishop.
Radio Citizen.
Radio